Vitambulisho vile tumeamua kwamba tutapiga pasu pasu. Sisi viongozi wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa na wananchi wote wa mkoa wa Tabora tunaungana na ndugu zetu wajasiriamali wadogo wadogo, wakina mama lishe na baba lishe, vijana wetu wa bodaboda, wale wanaotengeneza mtori na wale wanaotengeneza kisusio, wale wanaotengeneza kebichi na wale ambao wanakwenda kwa ajili ya mafundi wanaofanya kazi katika mkoa wetu wa Tabora, wale wanaokwenda kwa makandarasi na kuhakikisha kwamba wanapata supu, wanapata ugali, wanapata mhogo, wanakwenda kule wanawapelekea tikiti maji, wanawapelekea maji ya kwaju. Hao wanaotembea barabarani tunaosikia wananadi hadagaa, hadagaa tena, hadagaa, wale wanaotoka dagaa, watu wanaita dagaa. Hao ndio ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kukaa upande wao. Kama wewe una gunia zako 200 za maharaga alafu na wewe unataka kuchukua kitambulisho hapa, ujiandae kula sikukuu ya Krismasi ndani ya Lupango. Hii tuelewane vizuri. Kama wewe una duka lako kule linafanya biashara, Msalika amesema mwisho ni milioni 4 kwa mwaka, na ambazo ukiziangalia kwa TRA ni mapato yanayokwenda kwenye shilingi 11,000 ambaye yanazunguka katika mkono wako. Wewe na wewe unataka kujiondoa, alafu unajiingiza kwenye hili kundi. Aga familia, mwage mkeo, mwage mmeo, mwambie kwa heri, tutakutana tena baada ya Christmas. Na Christmas na mwaka mpya moja kwa moja tunakupeleka mahakamani. Vyumba bado viko vya kutosha. Nimezungumza na magereza, anasema nafasi ziko. Kiwango cha vurugu kitakachotembea katika hilo eneo la kudanganya danganya kitategemeana na kiwango cha kurupushani. Kurupushani ikiwa kubwa na nguvu itakayotumika itakuwa kubwa. Huo ndio msimamo. Kama mtu anabisha anyoshe mkono, ajifanye wala anajikunja. Na kamati yangu ya ulinzi na usalama, nyie endeleeni kutrot. Mwanze kutrot na trot, mnachukua mazoezi. Wakiniuliza mbona wala anatrot, mimi nitawaambia ananyosha maungo kwa ajili ya nini? Anasema mimi sijui. Hiyo tuelewane kabisa. Kwa hiyo kuna watu hapa wanataka kujibatiza hapa, wanasema na mimi. Kama una TIN, maana yake tunakutambua sisi, na mkurugenzi mtendaji wa TRA anakujua. Uko katika orodha ile, huhusiki katika jambo hili. Kama mapato yako unapata shilingi 11,500, ukizidisha utakuta umekwenda juu ya milioni 4 kwa mwaka mzima kwa siku 365, maana yake huhusiki katika jambo hili. Narudia tena, wale wanaouza bidhaa, wale wanaotembea barabarani, kwa sababu hao watu tunaowazungumza hapa ni watu ambao huwezi ukawatambua kwa kutaja kwamba ni wa aina hii. Kwa maneno mengine, tunatakiwa tumcharacterize, kuonyesha tabia yake. Mara nyingi anatembea na vifaa vyake, ana duka lake la kuzunguka, hana meza mahali anapotulia, anakwenda anauza. Haya dagaa, haya dagaa tena, haya tena wale wa dagaa, anaitwa dagaa, anauza. Haya tena mchicha, haya tena mchicha, haya tena wanaotoka mchicha kutoka Ipuli, anauza mchicha, anauza. Hao ndio tunawazungumza hapa. Sasa kama kuna mtu hajaelewa hapa, niambie kama ana kijiti kichwani, alafu tuelewane hapa vizuri. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajua kwamba kuna wakina mama ambao wanauza vitumbua na kupitia vitumbua wanawasomesha watoto wao, wananunua madaftari, wananunua na sare za shule, wanawapa watoto wao nauli. Kundi hilo ndilo kundi ambalo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania analiangalia. Napenda kumwambia Rais asante sana, tunamsalute, tutatii maelekezo yake, tutatekeleza yale yote ambayo ametuelekeza hapa. Watu wanatoka hapa, anaanza kurusha watu, unaona mahindi anarushwa huko, unaona mihogo unarushwa huko, nimeisemea. Sasa subutu, subutu, subutu. Uende ukamguse mtu anaitwa mfanyabiashara mdogo, subutu. Subutu. Subutu tu, jifanye tu kama unajikuna hivi na yeye. Hapo hapo nitakukamata kama krempu, kaa. Nakwambia hao walishaambiwa kaa pembeni, wapishe waende. Kwa hiyo wako watu ambao wana supply semos. Anatoka anaweza akachukua nepi za watoto. Anaweza akatoka ukakuta ana supply vifaa vya aina mbalimbali na mfanya biashara mdogo mdogo anakwenda nao. No problem. No problem. Problem inaanza wakati nitakapomkuta mjasiriamali ambaye ana kitambulisho, ana bidhaa anaziuza, lakini hana risiti. Hiyo tuelewane vizuri kabisa.
Mimi hapa Baba Askofu Chakupewa sikuja kutungua torati, nimekuja kuimarisha torati. Wewe nenda kachukua sufuria zako, nenda kachukua semosi zako, nenda kachukua vitasa vyako, nenda kachukua mtego wako wa panya, nenda kauze, tembeza barabarani, lakini nikikuuliza umepata wapi, unanipa na ushahidi wake. Maana yake nikipata risiti mimi najua mapato ya serikali yameingia. Malawi hata hela za mchicha zinakusanywa na TRA ya Malawi. Wao wanachoangalia ni mgao. Hebu sema mgao. Sema mgao. Ndicho wanachoangalia. Kama zinakusanywa, zikachukuliwa, zikaenda za majengo, zikaenda TRA. Mimi nina shida gani? Na mimi naletoa hapa bilioni 602 kwa ajili ya kuleta maji safi na salama kwa ajili ya mkoa wangu wa Tabora. Ngoma tu. Mimi nina shida gani kama hapa zinaletwa bilioni 19 kwa ajili ya kutengeneza barabara za manispaa? Mimi nasema ngoma bro. Wacha akusanye Kaisari alafu aniletee hapa. Kwa hiyo leo mimi natangaza kwamba nawakamata mkono wafanyabiashara wadogo wadogo na dunda nao na kwenda, kwa sababu na maelekezo kwamba nisimamie hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Huo ndio msimamo, asiguswe mahali popote. Na mimi natangaza hapa, mjasiriamali mdogo mdogo, mfanyabiashara mdogo mdogo, mtu ng'aa kwa DC, kwa mkuu wa mkoa tua, ukija nyinyi na kupepea, kaa tulia. Dr. John Pombe Magufuli amekamata nchi, wacha nchi hapa ikamatwe vizuri na mwanaume, alafu tuheshimiane. Na mimi nikisikia taabu, siku hizi na gari inatoka kama jet, taabu imetua, kama ni kaua, kama ni ngumi, asiguswe. Vitambulisho hivi, naomba nifafanue jambo moja, vitambulisho hivi havilipiwi. Vitambulisho hivi tunachofanya sisi ni nisikilize, sijamaliza, ni kuchangia gharama za uzalishaji wa hiki kitambulisho. Nisikilize vizuri, nimesikia watu wanaanza kupiga makofi wakasema kweli hapa mkuu wa mkoa tumepata na rais tumempata. Vitambulisho hivi kama vingeuzwa, haviwezi kuuzwa shilingi 20,000, vingeuzwa shilingi 50,000. Sasa ukienda kule ukachukua ukampa mwenzako, tukambamba hapa aga kabisa, Krismasi hii ujue ni lupango. Yaani wewe ujue mwage mkeo, mwambie mamsa, kwa maneno yale alisema mkuu wa mkoa kwa heri, naona mimi nitakuwa mtu.